Kuadhimisha wiki ya sheria nchini, Amidi wa Shule Kuu ya Sheria Chuo Kikuu cha Dodoma, Dr. Ines Kajiru, leo tarehe 26 mwezi wa kwanza 2023 ameongoza zoezi la kutoa elimu na ushauri ya masuala ya kisheria katika eneo la wajasiriamali, eneo ambalo linapakana na Shule Kuu ya Sheria.
Wiki hii ya sheria kawaida inaadhimishwa kwa ajili ya kuwafikia wananchi wengi zaidi wanaohitaji msaada wa kisheria. Sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma tunalo banda pale Nyerere Square, lakini yapo mabanda mengine ya wadau mbalimbali wanaotoa pia misaada ya kisheria wako pale. Lakini tukaona kwamba kuna wananchi ambao hawataweza kufika kule Nyerere Square. Tusiwanyime nao fursa, tuje tuwaone na tuzungumze nao. Kwa hiyo mbele yenu hapa tuko ni walimu pamoja na wanafunzi wetu wa sheria. Tumeamua tufike ili tuweze kuzungumza na nyie, lakini kuwapatia msaada wa kisheria kwenye masuala yanayohusu mikopo ile ya wajasiriamali. Tunatambua kwamba pengine mnaweza kuwa mnaisikia tu, lakini labda mtu anashindwa kwenda kupiga hatua mbele kwa sababu kunakuwa na changamoto za hapa na pale. Na tunajua kwamba ile mikopo haitolewi tu kwamba labda asubuhi atakuja mtu kutoka jiji anakupa hela. Hapana, kuna vigezo na masharti ambayo lazima yazingatiwe. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo, tukaona kwamba ni muhimu sasa tufike ili tuweze kutoa semina, lakini tuweze kutoa ushauri wa namna bora ya kupata hiyo mikopo, lakini namna bora ya kutumia hiyo mikopo, kwa sababu hiyo mikopo inakuwa na masharti. Kwa hiyo tukaona kwamba tuwape hiyo elimu ili mpate kuelewa vizuri, lakini pia mpate sasa kupiga hatua zaidi kwa wale ambao bado hawajaweza kuifikia hiyo mikopo, tukawahamasisha na mkaweze kutumia, kwa sababu ni fursa inayotolewa na serikali na wananchi wale wanaotimiza vigezo wanakuwa wanapatiwa hiyo mikopo.
Wanafunzi waliohudhuria zoezi hili la kutoa elimu na ushauri kwa wajasiriamali wana haya ya kusema.
Nimefurahi kwa sababu jamii imeonyesha kwamba kutokana na malumbano ya hoja ambayo tulikuwa nayo katika huu mjadala, imeonyesha kwamba tuna akili zetu zinachemka, kwamba tupo tayari na tunaelewa ambacho serikali imechangia, ambayo ni asilimia 10 katika kila halmashauri kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya wananchi. Kwa kama tunaelewa namna na wamepokea vizuri, wamepokea katika mfumo ambao ni chanya zaidi, kwamba mikopo ipo, lakini namna gani ambayo itawasaidia walikopo hawaelewi, lakini kutokana na elimu ya leo wameweza kuelewa, na naamini kwamba kuanzia leo na hata siku zijazo tunaweza tukawa sisi ni kiungo muhimu sana katika jamii kuwasaidia wao kupata mikopo, lakini pia naamini jamii itachukua njia moja au nyingine katika kuwasaidia wao kupata mikopo.
Kwa upande wangu mimi najisikia vizuri sana kwa hii fursa ya kuweza kuja kuzungumza na ndugu zetu na kuweza kuwaelekeza namna gani wao wanaweza wakaunda vikundi vyao vya watu kuanzia watano mpaka 10 ili waweze kukidhi vigezo vya kuweza kupata huu mkopo. Na pia mwisho kabisa nimalizie kwamba hii ni fursa kwa wajasiriamali wote Tanzania nzima ambao wapo katika vikundi au bado hawajaform vikundi, basi wanaweza wakatengeneza vikundi vya watu watano watano mpaka 10 kwa ajili ya kuweza kupata huu mkopo, ambapo utaweza kuwasaidia wao katika biashara zao na kuhakikisha kwamba maendeleo wanayapata wao kama watu binafsi, lakini pia maendeleo kwa taifa yanaweza kupatikana.
Binafsi nimefurahi kupata nafasi hii na nimeona ndo namna ya kupractice, kwa sababu hizi sheria tumekuwa tukijifunza darasani. Kwa kuhudhuria leo kutoa elimu kwa wananchi na wajasiriamali wadogo hapa Ujasi, nashukuru kwamba nimeona nimeweza kupractice kitu ambacho nakisomea mapema kabla hata sijaenda huko mtaani. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona kimenijengea ujasiri. Kuna vitu vingi nimejifunza, kuna vitu vingi, kuna changamoto nimepata, nitaenda kusoma zaidi sheria tofauti tofauti. Kwa hiyo ninaona ni kitu ime impact kwenye career yangu. Na kuongelea kuhusiana na hii elimu ambayo tumeitoa, wajasi wengi hapa, wajasiriamali wengi walikuwa hawana elimu.
Kwa hata ukiangalia takwimu za watu wanaotoa za serikali ambayo imetoa mikopo, waombaji ni wachache na changamoto kumbe ilikuwa ni elimu. Kwa na kama sisi wanafunzi wa sheria tumeweza sasa kutatua changamoto ya kwanza, kutoa elimu kwa wajasiriamali, na ninaamini kupitia elimu hii watu wataanza kuomba mikopo na kuunda vikundi, kwa sababu tumewaambia kuhusu requirements, tumewaambia kuhusu vigezo vya mtu ili apate mkopo, tumewaambia mahitaji yote, tumewaambia masharti, tumewaambia nini kitatokea akishindwa mtu kulipa mkopo, kwa na vitu kama hivyo, na vitu vingi sana tumeelezeana.
Na haya ni baadhi ya maoni kutoka kwa wajasiriamali walioshiriki elimu na ushauri katika eneo la mikopo.
Tunashukuru sana kwa ujio wenu nyinyi hapa. Kwa kweli ujio wenu umetufurahisha sana, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo tumejifunza kupitia ujio wenu. Tulikuwa hatuna elimu hiyo ya namna tunavyoweza tukaomba mikopo, lakini saizi mmetuelimisha, tumeweza kufahamu mambo mengi yanayohusiana na namna tunavyoweza tukapata mikopo, ikatusaidia katika kuendeleza shughuli zetu. Kwa hilo jambo lazima tuseme asante sana. Na tena tunawakaribisha tena siku nyingine, mkiona kuna jambo lingine, karibuni sana.
Nimefurahi kwa ujio wa wanafunzi mahali hapa kwa sababu ni kitu ambacho hatukukitarajia kwamba inaweza ikatokea, japo tuko pamoja hapa. Lakini kitu ambacho nimefurahia zaidi ni vile ambavyo wamekuja kutoa elimu jinsi ya kuweza kupata mikopo kwa ajili ya wajasiriamali, lakini kingine kutuelimisha kwa ajili ya kuijua sheria. Kwa sababu kitu kinachoitwa sheria watu wengi hatutambui kwamba sheria ni nini. Tunaweza tukachukulia kwamba sheria ni mlolongo mrefu, labda natumia pesa zaidi ili niweze kusaidiwa na serikali. Ila nimefurahi kujua kwamba naweza nikahudumiwa kisheria kwa shida yoyote bure pasipo na malipo yoyote.
Wengi tulikuwa hatuna uelewa jinsi ambavyo tunaweza kupata mikopo ambayo serikali inaitoa kwa ajili ya vijana, wakina mama na walemavu. Kwa walivyokuja wakatuelekeza, hatimaye tumejua na tunaweza kujua kwamba kama tunataka kitu chochote kile kinachohusiana na msaada wa kisheria au haki yetu jinsi ya kuipata ambayo serikali inaweza kaitoa, tunaweza tukaipata kupitia vile ambavyo umetufundisha, jinsi ya kuandaa vikundi, jinsi ya kusajili kikundi, lakini jinsi ya kuleta kuweka malengo. Maana serikali pia haiwezi kukupa msaada au hela bila kuwa na malengo. Mkiwa na malengo ambayo serikali kaamini kwamba katika malengo haya mnafaa kupewa mkopo, serikali inakupa. Lakini kitu ambacho tumejifunza, wengi huwa tulikuwa tunaogopa mkopo kwa sababu ya riba, lakini inaonekana mikopo ya serikali inayotoa haina riba. Kwa kipekee mimi nimeelewa kwamba ni namna gani tunaweza tukapata mkopo au tukapata msaada wa kisheria kwa tatizo lolote lile, ni kwenda kuwatumia wanasheria. Lakini pia tusiogope, maana kuna wengine tunaogopa. Kuna tatizo unaogopa, huna sehemu ya kuanzia, lakini wao wametufungulia kwamba kama una tatizo lolote lile, njoo kwetu, tutaongea, utatuambia.
Na mimi ni Michelle Scola kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.